Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishukuru serikali ya Saudi Arabia kwa kuendelea kudumisha ushirikiano wa kindugu na wa kimkakati na Zanzibar, akiweka wazi kuwa ushirikiano huo umejengwa juu ya misingi ya kuheshimiana, mshikamano na maslahi ya pamoja. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Mwinyi ametoa shukrani hizo Ikulu Zanzibar alipokutana na Waziri wa Hija na Umra wa Saudi Arabia Taufik bin Fauzan Arabia aliyefika kuonana naye akiwa ameambatana na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania Yahya bin Ahmed Okeish. Katika mazungumzo hayo, Rais Daktari Mwinyi ameomba serikali ya Saudi Arabia kuendelea kuunga mkono mfuko wa hija wa Zanzibar, Zanzibar Hajj Fund, ili kuimarisha maandalizi na mazingira ya mahujaji wa Zanzibar pamoja na kuendeleza ushirikiano katika elimu ya Kiislamu kwa kuongeza fursa za masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar nchini Saudi Arabia. Aidha, ameishauri Saudi Arabia kuangalia uwezekano wa kuongeza safari za ndege kati ya Saudi Arabia na Zanzibar, hususan kipindi cha hija.
First of all, we really appreciate the support that
Kwanza kabisa tunashukuru sana Saudi Arabia kwa kuendelea kuwa mshirika wa kufaa kupitia mabadilishano mbalimbali, ikiwemo kujumuisha katika idadi ya mahujaji kutoka duniani kote ambako hufikia kwa ajili ya umra na kuendeleza kujifunza uzoefu na kuanzisha mifuko rasmi kwa ajili ya kuwezesha mahujaji kuendeleza ibada.
regarding the pilgrims that come from all over the world. Zanzibar to have pilgrims coming on annual basis.
Kwa upande wake, Al Rabia ameipongeza Zanzibar kwa mageuzi ya miundombinu ikiwemo viwanja vya ndege na barabara, akabainisha kuwa hatua hiyo imechochea ongezeko la watalii na ukuaji wa uchumi, na ameihakikishia Zanzibar kuendelea kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali.
See you have new resorts in multiple places.
Napenda kupongeza mafanikio makubwa ambayo serikali yako imeafikia, ikiwemo kwenye ujenzi wa miundombinu na maendeleo makubwa kwenye sekta ya utalii ambayo kwa uhakika Zanzibar ni kituo bora cha watalii.
I looked around, I see lots of tourists coming from many different countries, and I think you have more flights coming to Zanzibar. Zanzibar is becoming one of the touristic destinations for many countries around the world.
Esther Mtebe, Channel 10.
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Khadija Jumaa anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 30, mkazi wa mji wa Handeni mkoani Tanga, amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Handeni baada ya kudaiwa kuchomwa kisu na mume wake. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti.
Bakari Kidebwe ni balozi wa mtaa wa Mji Mpya, mahali ambapo ndipo alipokuwa akiishi marehemu, na hapa balozi huyo anaelezea tukio hilo la kusikitisha.
Huyu mama alikuja, alikuwa anagonga getini kwangu, akauliza, "Balozi, nipeleke hospitali, nimejeruhiwa na mume wangu." Kuangalia majeraha, yule mume kamchoma kisu pembeni kwenye utumbo huku mara mbili, kushoto na kulia.
Baadhi ya ndugu pamoja na majirani wa marehemu wanaelezea visa ambavyo vimekuwa vikijitokeza kati ya marehemu pamoja na mume wake, huku mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Hudi Shedadi akikiri kumpokea Bi Hadija Jumaa akiwa majeruhi na hadi alipokutwa na mauti.
Tukio hili limeanza ugomvi. Mara kwanza alikuwa amempiga, kumpiga hapo ndio akamwambia nataka hapo uondoke uende kwenu, maana mimi sijafunga ndoa na mimi. Akamwambia nipe muda wa siku 3. Muda wa siku 3 kabla hajampa akamfungashia nguo, ikawa kila siku vurugu, kila siku vurugu. Akamwambiaje, ipo siku nitakuweka kilema cha maisha.
Tulipigiwa tu simu kwamba naumwa, huyu mtu kachomwa kisu usiku. Ndo tukatoka asubuhi jana tukaingia majira ya saa 5 ndo tukamuulia mdogo wetu anaumwa. Nikakaa naye hapo ndani nikamuuliza vipi, akanijibu akasema, mimi dada nakufa siponi, mume wangu nilozaa naye mtoto ndo kamfanyia hivi, kanyang'anya na simu, kampiga njiani.
Tulipokea huyo mama wa makamu ambaye inasadikika kwamba alishambuliwa na alifika kwenye hospitali yetu na alipatiwa matibabu kadri ambavyo madaktari wameweza kumhudumia, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha.
baadaye mida majira ya mchana.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, ambapo akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi anatoa wito kwa wananchi juu ya kujichukulia sheria mkononi.
Sasa ni kwamba kuchukua sheria mkononi ni kinyume cha sheria, na anayefanya hivyo maana yake sheria haitamwacha, lazima itashughulika naye.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Tanzania imewahakikishia ulinzi madhubuti wa soko la bidhaa zao wawekezaji wa viwanda vya kutengeneza dawa wanazozalisha kwa kuzingatia kikamilifu sheria, kanuni na viwango vya kimataifa nchini. Taarifa ya Kisa Mwaipiana inafafanua zaidi.
Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa ametoa hakikisho hilo wakati akifungua jukwaa la uwekezaji katika uzalishaji wa dawa Tanzania jijini Dar es Salaam lililowakutanisha zaidi ya wawekezaji 450 wa ndani na wa kimataifa wenye nia ya kuwekeza katika sekta ya uzalishaji wa dawa, baadhi yao wakitoka katika mataifa ya Uganda, Canada, Uingereza, Ufaransa, Pakistani, India, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri pamoja na Ujerumani. Akizungumza katika ufunguzi wa jukwaa hilo, Mchengerwa amesema serikali haitawavutia wawekezaji kisha kuwaacha wakikabiliwa na ushindani usio wa haki kutoka kwa dawa zinazoagizwa kutoka nje, na kusema kuwa wawekezaji watakaokidhi vigezo vya uthibitisho wa Shirika la Afya Duniani WHO, viwango vya Good Manufacturing Practice GMP na kuzalisha dawa kikamilifu nchini watapatiwa ulinzi wa moja kwa moja wa serikali.
Wizara ya Afya imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatengeneza hub moja ambayo itahusika na uwepo wa hospitali kubwa pale Mloganzila, lakini pia uwekezaji wa ujenzi wa laboratory kubwa ya kisasa ambayo itatumika kwa ajili ya wenye viwanda ikiwa ni sehemu ya mchango wetu ndani ya serikali.
Ukiangalia kwenye hizi dawa almost karibu zaidi ya asilimia 60, yanaweza kukuta dawa zaidi ya 180 zinazalishwa nchini, lakini kinachogomba ni kiwango cha uzalishaji ambacho bado sio kikubwa sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha watengenezaji wa dawa Tanzania TPMA Bashiru Harun amesema utulivu wa kisiasa na kiuchumi wa Tanzania unaweka mazingira salama na yanayotabirika kwa uwekezaji wa muda mrefu katika sekta ya dawa.
Tuna imani kwamba hii task force ambayo waziri ameiunda pamoja na hii kuwaalika wawekezaji kutoka nje, ina maana kwamba watazishughulikia changamoto zote na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji.
Mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.
Naibu Waziri wa Afya Daktari Florence Samizi amesema serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kusomesha madaktari bingwa na bobevu ili kuhakikisha wananchi kote nchini wanapata huduma za kibingwa na kuwapunguzia mzigo mkubwa wa kusafiri kwenda kupata huduma hizo katika hospitali kubwa zilizopo nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Aidan Mhando.
Akizindua mafunzo hayo katika hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa la FPCT, katibu mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Oscar Kindole anasema mafunzo hayo yanakuwa ni mafunzo ya pili kutolewa hapa nchini, huku yakiwa ni mafunzo 109 kutolewa kwenye nchi mbalimbali barani Afrika.
Programu hii pia itasaidia kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika kwa njia ya upasuaji wa kitaalamu kupitia wataalamu ambao watafundishwa hapa. Lakini pia tatu, programu hii itatusaidia kuimarisha uwezo wa ndani ya nchi yetu katika huduma za kibingwa za kibobezi.
Victor Ntundwe ni mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga, anasema kuanzishwa kwa mafunzo hayo ambayo yatatolewa kwa muda wa miaka 5 ni mkakati wa kuhakikisha bara la Afrika linajitosheleza kwa huduma za upasuaji na kujiimarisha katika masuala ya tiba.
Takwimu, uzoefu wa vitendo na hali halisi ya huduma za afya zimeendelea kuonesha pengo kubwa kati ya mahitaji ya wananchi na idadi ya madaktari bingwa wa upasuaji waliopo. Kwa kutambua changamoto hiyo, hospitali yetu ikiongozwa na dhamira ya kuwa tumaini la afya kwa watu wote, imeshirikiana na PACS na wadau wengine kuwekeza kimkakati katika mafunzo haya ya juu maalum na ya vitendo.
Ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya madaktari bingwa wa upasuaji hapa hospitalini, lakini pia kuimarisha ubora wa huduma za upasuaji katika hospitali yetu na nyingine, kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda nje, kukuza maadili, weledi na huruma katika utoaji wa huduma za afya.
Mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo anakiri bado kuna changamoto kubwa ya huduma za kibingwa na bobezi hususan katika maeneo ya vijijini, hivyo kuanzishwa kwa mafunzo hayo itasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa wataalamu wengi na bora ambao watakwenda kuleta jawabu kwa wananchi kwenye changamoto mbalimbali za kiafya zinazowakabili.
Tukio hili kwetu sisi kama serikali ni muhimu sana, na tunaona kabisa kwamba linaenda kujibu changamoto ambayo inatukabili kwa kiasi fulani. Ni imani yetu kwamba baada ya muda fulani, leo hii tunaanza na madaktari wakazi wawili, lakini naamini kadri siku zinavyoendelea tutaenda kuongeza idadi ya madaktari wakazi wengi zaidi na hatimaye kwenda kujibu ile changamoto ambayo kama taifa tunakabiliana nayo.
Joseph Ndau, Channel 10.
Idadi ya watu waliofariki katika ajali ya treni iliyotokea jana Jumapili nchini Hispania imefikia 39 ambapo watu wengine kadhaa wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo, zimethibitisha kutokea kwa ajali hiyo usiku wa kuamkia leo Jumatatu karibu na mji wa Adamuz mkoani Andalusia, ambapo treni iliyokuwa ikitokea Malaga kuelekea Madrid ilikiwa na takribani abiria 300 ilitoka kwenye reli na kugonga treni nyingine iliyokuwa ikitoka Madrid kwenda Huelva ikiwa na abiria 200. Waziri wa uchukuzi wa Hispania Oscar Puente amesema chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika, akieleza kuwa ni jambo la kushangaza kwa treni kutoka kwenye reli katika eneo la reli lililonyoofu. Kwa mujibu wa shirika la reli la Hispania, ajali hiyo ilisababisha majeruhi wengi, huku kituo cha televisheni ya umma nchini humo kikiripoti dereva wa treni iliyokuwa ikitoka Madrid kwenda Huelva ni miongoni mwa waliofariki. Ripoti zinaeleza kuwa jumla ya watu 100 walijeruhiwa ambapo 30 kati yao wamelazwa hospitalini wakiwa katika hali mbaya. Mamlaka zinasema reli hiyo ilifanyiwa ukarabati Mei mwaka jana. Shirika la Viwango Tanzania TBS limeonya matumizi holela ya vilevi ikiwemo zinazouzwa kwa kupimwa, ambapo wamesema kuna uwezekano wa kutokuwa salama kwa afya ya watumiaji na hivyo kuhatarisha afya zao. Elia Kimani anaripoti kutokea huko Manyara.
Hayo yanajiri mjini Babati mkoani Manyara wakati wa shirika la viwango nchini TBS likiwa kwenye kampeni ya utoaji elimu kwenye jamii juu ya madhara ya unywaji holela wa vilevi, ambapo wilaya ya Babati imetajwa kukithiri kwa utumiaji mbaya wa vileo, jambo linalopelekea kudhorotesha afya za wananchi na hata kusababisha vifo.
Sasa tuko hapa Babati kwa sababu ya malalamiko au taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa kuhusiana na usalama na ubora wa bidhaa za pombe. Tulipokea taarifa mbalimbali kwamba upo uwezekano wa bidhaa hizi kutokuwa salama kutokana na kwamba watumiaji waliripoti kupata madhara mbalimbali. Lakini ufuatiliaji na uchunguzi wa kimaabara wa bidhaa hizi umeonyesha kwamba bidhaa hizi ni salama, na tatizo kubwa lililoonekana ni matumizi holela ya bidhaa hizo. Na kwa hiyo lengo kubwa ni kuielimisha jamii kuhusiana na mambo mbalimbali ya kuangalia na kuzingatia ili kuhakikisha kwamba bidhaa zile wanazozitumia ni salama na bora. Kwa hiyo unaponunua, cha kwanza kabisa hakikisha pamoja na kuangalia nembo ya ubora, lakini haangalia alama za usalama wa bidhaa ile ikiwemo lakiri.
Afisa biashara halmashauri ya mji wa Babati Upendo Edwin anakiri kupindukia kwa unywaji wa vileo, hali iliyowahi kupelekea vifo kwa baadhi ya vijana.
Kweli kwa Babati kweli mimi nimeenda maeneo mengine, kwa Babati ni changamoto sana. Vijana yani wamekuwa ni changamoto kwenye ulevi wa kupindukia, wanakunywa, wanafanya matukio ya ajabu, tunasikia wanakufa kila leo, wanauana, lakini ukiangalia vyanzo ni pombe.
Kwa hiyo tu niwaombe tu na nyinyi ushirikiano wenu, mkiona kuna mali kunasumbua, ofisi ya mkurugenzi iko wazi.
Pombe sasa hivi wanaziuza sana kwenye maduka ya vyakula, so baa asilimia kubwa, kwa sababu hata wanakunywa pombe za 500 za 1000 haizi enda baa. Baa pombe ni kuanzia 5,000. Hata hizi pombe za bei rahisi sana zinauzwa kwenye maduka ya kawaida. Kwa hiyo inatakiwa muangalie kwanza kwenye haya maduka ya kawaida ndo wanauza sana pombe hizo, na wanauza muda wote kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Shirika la Viwango Tanzania TBS linasisitiza wananchi kuhakikisha wanathibitisha ubora wa bidhaa kwa alama muhimu za uthibitisho wa ubora. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani.
Mataifa yenye nguvu barani Ulaya yameonya kuhusu vitisho vya ushuru wa Rais wa Marekani Donald Trump juu ya Greenland kuwa vinahatarisha hali ya kiuchumi duniani. Katika taarifa ya pamoja, Denmark, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Norway, Sweden na Uingereza zimesema vitisho hivyo vya kibiashara vinavyohusishwa na nia ya Trump kuchukua udhibiti wa Greenland pia vinadhoofisha mahusiano ya mataifa ya maeneo ya Atlantic. Nchi hizo zimesema zitadumisha umoja na uratibu katika jibu lao na kwamba pia zimejitolea kuzingatia uhuru wao. Wakati huo huo, afisa mmoja wa Umoja wa Ulaya amesema rais wa baraza la umoja huo Antonio Costa ataandaa mkutano maalum wa kilele kufuatia vitisho hivyo vya ushuru wa Trump. Costa amesema mashauriano yake na nchi wanachama yameweka wazi kuwa ushuru huo hauendani na makubaliano ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Vikundi vya wajasiriamali wadogo vilivyosajiliwa vinavyoomba mikopo katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida vimeshauriwa kuwa wakweli kwenye maandiko yao ya kuomba mikopo na kuhakikisha wanaendeleza matumizi ya fedha zote walizoomba kwenye miradi waliombea fedha hizo. Tupate taarifa kamili.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Manyoni Tano John Makambala ametoa wito huo kufuatia malalamiko ya baadhi ya vikundi vya wanawake kwamba kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa wameomba mikopo hiyo bila mafanikio.
Wito wangu kwa vikundi ambavyo vimesajiliwa na vinaomba mikopo, kwanza wawe wa kweli kwenye kile wanachokiandika ukilinganisha na kile wanachokifanya. Mwanzo sheria ilikuwa haiwaruhusu maafisa maendeleo wakiletewa tu mezani kwamba tunafanya mradi moja mbili tatu, wanaweza wakalizika na maandiko wakatoa mikopo. Lakini kwa sasa sheria inawaruhusu kwamba mnaleta maandiko yenu, baada ya hapo maafisa maendeleo wetu wanakwenda kujiridhisha. Kwa hiyo cha kwanza wawe wa kweli, lakini cha pili waelekeze matumizi ya fedha kwenye miradi. Waelekeze, kwa sababu mtu anaweza akachukua mikopo baadaye akaanza kutumia kwa matumizi ambayo hayaendani na kile ambacho amekiandika. Kwa hiyo nitoe wito wawe makini sana kuelekeza fedha mahali ambapo anatakiwa, lakini la tatu wahakikishe kwamba fedha hizi tunazotoa ni mapato ya ndani ya halmashauri, na kwa mantiki hiyo wajue kabisa wao wanapopata kuna vikundi vingine vinasubiri. Kwa hiyo wana wajibu wa kuwa waaminifu kwenye marejesho, warejeshe kwa wakati ili wawezeshe pia wananchi wengine wenye nia ya kujiendeleza kiuchumi waweze kupata.
Makambala ambaye pia ni diwani wa kata ya Sasilo akazungumzia pia utaratibu wa kufuatwa na waombaji wa mikopo hiyo.
Kwa utaratibu wa fedha hizi, cha kwanza lazima kuwe na kikundi ambacho kinatambulika ngazi ya kijiji, kata mpaka halmashauri, na lazima wanapotaka kuomba mkopo wa halmashauri viko vigezo ambavyo lazima wavitimize, na pale ambapo vikundi vimetimiza vigezo huwa vinapewa mkopo kulingana na walivyoomba. Lakini pia wakati mwingine huwa tunazingatia ushauri wa wataalamu wetu maafisa maendeleo kwamba kwa tulivyokwenda kuona uhalisia, badala ya kupewa milioni 20 tunaweza kupewa milioni 25 au 12.
Wakati mwenyekiti huyo akiweka wazi kwamba katika mwaka wa fedha wa 2025/2026 Halmashauri ya wilaya ya Manyoni imetoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 359 kwa vikundi 68, lakini baadhi ya vikundi vya wanawake vimelalamikia kutopatiwa mikopo hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Kero yangu jamani ni kuhusu hela za mikopo za mama. Hatujapata vikundi vyetu, wenzetu wanapata, tunasikia kwamba wenzetu wanapata mikopo wanajirudia, lakini sisi hatuitwi. Jamani, maafisa wa maendeleo ya jamii, tunaombeni mtuondolee hii kero, mtupatie mikopo na sisi tuweze kujiinua kiuchumi. Tunahitaji mitaji tuweze kuendeleza familia zetu na mambo mengine.
Mimi kero yangu kuhusu hii mikopo ya 10%, yaani tumepata shida kujiunga vikundi, tumeteseka karibu mwezi mzima, mpaka saa hizi umefika mwaka, toka mwaka jana mwezi wa 10. Naomba halmashauri tuangalie vikundi vingine ambavyo vimepewa, tunasikia vya wenzetu vimepewa, sisi vyetu bado hatujapata. Watuangalie na sisi tuna shida ya kujiinua kiuchumi.
Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Chama cha madereva wa magari ya Transit mkoa wa Tanga CHAMATA kimemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha ongezeko la uchumi kutokana na fursa zinazotokana na uwekezaji wa maboresho ya bandari ya Tanga. Taarifa zaidi na Raya Kipengo.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa chama hicho ambacho kina wanachama zaidi ya 400, ambapo awali madereva hao walikuwa wakifanya kazi pasi na kuwa na ofisi, hali iliyokuwa ikisababisha kutotambulika kwa umuhimu wao.
Natoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea uchumi mkubwa katika mji wetu wa Tanga ambao ni bandari, kuweza kufanya huduma ya jamii pamoja kushirikiana na wafanya biashara na ndugu zetu wengine wote.
Kupitia kuanzishwa kwa CHAMATA, madereva wamepata jukwaa la kujadili masuala yao, kushirikiana na mamlaka husika, kupata elimu kuhusu usalama barabarani, maadili ya kazi pamoja na haki na wajibu wao.
Adam Mwenda ni mwenyekiti wa chama cha madereva taifa ambaye anazungumzia thamani wanayopewa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kwa kuwa ndio mhimili wa kuingia na kutoka kwa mizigo bandarini.
Hatua hii inaweka wazi kuwa TPA inawajali wadau wake sana, hususan madereva wa transit ambao ndio muhimili wa usafirishaji wa mizigo kutoka na kuingia ndani ya bandari.
Awali meneja wa bandari ya Tanga Salehe Mbega akawasihi madereva hao kuendeleza uaminifu katika kazi zao ili waweze kupata manufaa zaidi.
Hawa wadau au wateja wetu ambao wanapitishia mizigo yao magari yao katika bandari ya Tanga, wakijenga imani na nyinyi, na imani mtafanya sana kazi, na kile kilio chenu cha muda mrefu kwamba bandari ya Tanga haiwanufaishi sawa wazao wa Tanga au madereva wanatoka Tanga, nadhani kitaisha.
Kwa wastani zaidi ya magari 800 kwa mwezi yanashushwa bandari ya Tanga kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nchi mbalimbali. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Fadhili Maganya amesema kuwa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi ni nguzo muhimu katika jitihada za taifa na kupunguza tatizo la ajira kwa vijana kwa kuwa huwajengea ujuzi unaoendana na mahitaji halisi ya soko la ajira. Roda Simba anaarifu zaidi.
Maganya ameyasema hayo wakati wa ziara ya viongozi wa Umoja wa Jumuiya ya Wazazi wa CCM katika makao makuu ya VETA jijini Dodoma, ambapo amesema mafunzo yanayotolewa na mamlaka hiyo ni suluhu muhimu katika kukabiliana na changamoto ya ajira kwa vijana nchini.
VETA ni sehemu ya suluhu ya jambo hili. Kwa hiyo sisi wazazi tunalo jukumu pia kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawatuni katika mtizamo huo wa kujiunga na mafunzo ya VETA. Mwenye ujuzi wa VETA anapewa priority ya kuajiriwa. Wanasema mwenye ujuzi wa ufundi atazingatiwa, na wanataja fani pale.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Hussein Omari, akizungumza kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo, amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata ajira.
Mheshimiwa Rais akiwa mzazi namba moja, na vile vile ilani ya CCM, tunaamini mzazi yoyote yule cha kwanza ambacho angependa kukiona ni mtoto wake akipata ajira, akipata kipato, mtoto asiwe mzigo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore amesema serikali imetumia takriban shilingi bilioni 7.2 kununua vifaa vya kisasa vya kujifunzia kwa vyuo vya zamani ili viendane na mabadiliko ya teknolojia, ambapo zaidi ya vyuo 60 vimenufaika na vifaa hivyo.
Na vifaa hivyo vimesambazwa katika vyuo takriban 63 na tunazidi kuendelea kuongeza vifaa mbalimbali ili mwisho wa siku vijana wanaokuja kusoma elimu ya ufundi stadi waweze kupata ujuzi ambao wakienda kwenye soko la ajira waweze kweli kukutana na uhalisia na kuendana na ujuzi ule unaohitajika.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Wananchi wa kata ya Lusewa, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wamepokea gari la wagonjwa linalotarajiwa kurahisisha usafiri wa wagonjwa hususani wajawazito ambao baadhi yao wamekuwa wakijifungulia njiani kutokana na kuchelewa kufika hospitali za wilaya na mkoa. Dita Nyoni kutoka Ruvuma ana taarifa zaidi.
Wakitoa shukurani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Rusewa wanasema wamepoteza wapendwa kutokana na changamoto ya gari la wagonjwa, kwani iliwapaswa kukodi gari binafsi kubeba wagonjwa kufuata huduma za dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa iliyopo kilomita 160.
Tulikuwa na changamoto sana katika kata yetu ya Lusewa na kijiji chetu cha Lusewa. Akina mama tulikuwa tunapata shida sana kwenye kupitia kujifungua. Tulikuwa tunajifungulia njiani au tukifika hospitali hakuna huduma ya gari mpaka gari litoke Namtumbo au za kata au za tarafa nyingine ya magazini.
Tulikuwa tunapata changamoto kwa kuchelewa kwao kujifungulia njiani na wengine wamama wajawazito kufia njiani, lakini sasa tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea gari na Mama Samia amefanya jitihada kubwa kuja kutuletea gari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Akikabidhi gari la wagonjwa katika kituo cha afya cha Lusewa, Waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa jimbo la Namtumbo Dr. Juma Omera anasema ni ahadi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeitoa wakati wa kampeni, huku mganga mkuu wa halmashauri Dr. Aaron Yera anasema pia serikali imeleta madaktari na wahudumu wa afya 22 wilayani humo.
Na gari hii itakuwa hapa, haitaondoka hapa, na ninaomba itunzwe, isitumike kwa matumizi yasiyofaa. Ikitokea mgonjwa amepatikana anatakiwa aende kwenye matibabu Namtumbo mjini, isitokee dereva au mtumishi yoyote unakwenda pale unasema changia nauli ya gari. Gari imeshalipiwa gharama zote, gari ni bure.
Tunatarajia kuleta jumla ya watumishi 8 kwa ajili ya kuongeza jitihada za upasuaji ambao tayari zipo. Kwa hiyo tutaleta madaktari wawili ambao watatoa huduma za dharura kuokoa mama wajawazito na watoto wao, lakini na wauguzi 6 kwa ajili ya kusaidiana na hawa madaktari.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo basi inatupa nafasi kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi.